Naitwa Juma Raibu, ni mstahiki meya wa manispaa ya Moshi ambaye leo hii imesemekana kwamba nimetolewa kwenye nafasi yangu, lakini kwa mujibu wa kanuni, ukiangalia kanuni za halmashauri za kudumu za mwaka 2015, mambo mengi sana yamekosewa pale, lakini kubwa zaidi niwaambie leo kwamba chuki zote za kufikia jambo hili leo ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya na mkoa. Kuanzia nimeteuliwa jina moja 2020 kama mstahiki meya, hakuna watu walio kufurahi hata siku moja. Sababu viongozi wa chama wa wilaya na mkoa walikuwa na watu wao au mtu wao ambao walikuwa wanaamini ndio wanapaswa kuwa mstahiki meya, lakini siwezi kuwaingilia katika jambo hilo. Lakini kubwa lililoendelea leo kama mnavyoliona, tumeingia kwenye kupiga kura. Baadhi ya madiwani akiwemo Mheshimiwa Witness Mzirai pamoja na madiwani wengine Minja walikuwa wanapigiwa simu na katibu wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba wasinipigie kura, kitu ambacho walifanya figisu kwenye vikao vya chama na baadaye ikaonekana kwamba na uwezo wa kushinda katika jambo hilo, jambo ambalo wameingilia kati ili mimi niondoke nafasi hiyo. Kwa mimi niseme tu, nataka kuchapa kazi kusimamia ukweli na uhalisia. Kubwa wanalofanya wao viongozi wa chama ni mimi kuingilia maslahi yao ya chakula chao katika maeneo mbalimbali. Kwa mimi niseme nitaendelea kusimamia haki, nitaendelea kusimamia maendeleo ya manispaa ya Moshi, wananchi wa kata ya Bomambuzi, ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea kuja katika manispaa ya Moshi. Lakini zaidi, ukiangalia wapiga kura tulikuwa 28. Ukiangalia 2/3 ya watu 28 ni watu 19. Kwa maana ya ukipiga 2/3 ya 28 ni 18.6. Kwa mujibu wa utaratibu inatakiwa iwe 18 nukta, itakiwa iwe 19. Lakini wao wakakata zile 6 wakabakisha 18. Kwa hiyo naamini kwamba bado kuna muda wa kukata rufaa, lakini pia bado kuna muda wa kutafakari. Lakini niwaambie Chama cha Mapinduzi manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro wako baadhi ya viongozi wao kimaslahi na sio kiutendaji. Kwa hiyo kumuomba Mungu tuende kufanya kazi za kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika utendaji wake kupitia Chama cha Mapinduzi.